Kaka, habari yako?
Bwana fresh.
Mambo vipi?
Ala, mshukuru Mungu.
Kwanza baba na mwana yuko wapi?
Baba na mwana bwana leo ana emergency ndio maana hajatokea uwanjani. Ya, lakini ameangalia mpira vizuri.
Umeushuhudia bila shaka na wewe boli la mnyama. Mlianza kama kwa kusuasua, mlianza kwa kupoteza mkiwa mmetanguliwa mbele, lakini tukaona wachezaji wakaonyesha jitihada and then mkarudi uwanjani. Nataka uniambie kitu gani hasa ambacho kilitokea katika dakika za mwanzo mpaka mkaruhusu bao kwa namna ambavyo uliutazama?
Kwanza wachezaji walijaribu kupokea mchezo kwa pressure, ila kocha ni mtu makini sana. Alivyoona ile pressure ya wachezaji akaambia tulieni. Huu mchezo ni wenu, wala hawatuwezi. Kwa hiyo Simba tuna uwezo wa kufanya kitu chochote. Na ndio maana wachezaji wakarudi nyuma wakajifikiria nini tunakosea, basi wakasimama katika nafasi yao. Kilichoenda kutokea ndio maana halisi ya Simba kucheza nyumbani. Kupoteza nyumbani Simba huwa ni bahati mbaya sana. Kwa hiyo tumeenda kuonyesha kitu ambacho wana Simba tunakistahili kukifanya. Wana Simba hatujawahi kukikosa tangu tunaanza kuingia kwenye klabu bingwa au shirikisho. Ni hatua zetu ambazo tunazifanya kila siku ambazo tunaziona sasa. Tunachotaka sasa hivi ni kuzidi zaidi ya hapa ambapo tulipo.
Waswahili wanasema ukweli umweka mtu huru. Nataka uniambie kwa namna ambavyo umetazama kikosi cha Simba, kuna pengine kuna mapungufu katika maeneo gani?
Mapungufu bado nayaona kwenye upande wa mabeki. Mabeki wote watakiwa wazidi kuonyesha zaidi umakini, kwa sababu unajua mabeki ndo wenye timu kabisa, kwa sababu wao wakiweza kukosea tunaenda kukosea kila sehemu. Kwa hiyo wao wanatakiwa waweze kujikita vizuri zaidi kwenye eneo la beki, waweze kutengeneza mipira mizuri zaidi, kwa sababu wao ndo sisi ambao tunawaangalia, kwa sababu timu ya Simba iko kwenye mikono yao. Kwa hiyo endapo wao wanapoenda kukosea, basi tunaenda kupoteza. Na sehemu nyingine natakiwa mastrika wazidi kuongeza umahiri, wazidi kufunga, kwa sababu tunachokihitaji si ni ushindi siku baada ya siku. Tunachokihitaji sasa hivi ni fainali, sio nusu, sio robo, fainali na kuleta kombe nyumbani. Kwa hiyo tunachokiomba sisi mashabiki wanatakiwa watupatie sisi, kwa sababu wasiwe na pressure, wacheze mpira ambao wao wanajua wanaweza kuucheza. Ni mpira mzuri ambao wanajua sisi wanaweza kutupa matokeo. Wasicheze mpira kwa pressure, wacheze mpira kwa kipaji chao.
Wale ukipewa dakika kadhaa umuelezee kiwango cha Debora Fernandes Mavambo.
Kwanza sijawahi kuona mwenye jina kama lile Mavambo Fernandez hapo ambaye hajui mpira. Huyo mwizi. Ukiona Fernandez hajui mpira, huyo mwizi. Mwizi kabisa, kwa sababu yule mpira wake kwa Tanzania sijaona mtu wa kumkompea naye.
Hata Clatous Chota Chama.
Chama na Debora kila mmoja ana kiwango chake. Debora anacheza mpira mzuri sana, ana uwezo wa kutuliza timu, anaweza kupiga pasi nzuri, anaweza kusambaza upendo kila sehemu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kumlinganisha na mtu sioni ni kama ni sahihi.
Kwa hapo hapo narudi kauli yangu ambayo huwa napenda kuitumia siku zote, ukweli umweka mtu huru. Kwa namna ambavyo unamtazama Debora, huenda ikawa na Chama unaweza ukakompea kwa namna yote.
Namna uchezaji wao ni tofauti. Chama anacheza mpira wa utulivu, Debora anacheza mpira wa kusambaza upendo na kujua kutoa pasi nzuri, mpira mzuri. Yaani wote labda nikiwakompea wanaweza kucheza mpira mzuri. Nasema wote wanacheza mpira mzuri. Chama ni mchezaji mmoja mzuri sana, Debora ni mchezaji mmoja mzuri. Kwa hiyo kati yao hapo nitashindwa kujua nani mzuri zaidi. Wao wanalingana viwango.
Wanalingana viwango. Hakuna mtu ambaye amemzidi mwenzie.
Hamna alomzidi mwenzie.
Kwa namna ambayo Simba wanacheza unaiona wapi katika michuano ya kombe la shirikisho?
Finali. Naiona finali.
Unaona finali?
Yeah, finali.
Kitu gani hasa ambacho kinakuaminisha?
Kinachoniaminisha zaidi kutokana na Simba tunavyocheza mpira.
Bwana, nikushukuru sana kiwa.
Nashukuru sana.